Acha tuanzie 16:1 tuelewe mambo vile iliendelea. Bwana Yesu asifiwe. Vile udhaifu unaweza ukajipata ndani ya udhaifu. Mwanzo 16 kuanzia 1 inasema kwamba basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Mstari wa 2, Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingililie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. 3, Sarai mkewe Abrahamu akamtua Hajiri Mmisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Mstari wa 4, basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Mstari wa 5, Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie kitu ambacho Bwana amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie ikawa ndio udhaifu wako kumpiga yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukibarikiwa leo, wewe ukiwa na baraka ya leo, mwenzako aliye juu aliyekuombea akakosa kufanikiwa, akakosa kupata jambo, na wewe Bwana amekupa neema ukapokea kitu machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali ukawa duni. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali ukawa wewe ndiye adui wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elisha kando na magonjwa na kuombea watu, kando na kubariki wengine, kando na kufungua watu, alikuwa na ugonjwa wake wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ingelikuwa kuna mtu chini yake angesema ya kwamba basi wewe jiponye basi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutambua kwamba huyu nabii wa Mungu, na mbona shida zako zimekukalia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alidhalilishwa, akaambiwa mambo maovu kama hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali roho chafu ikakuingia ukaanza kumpiga mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali. Hata kama amekuombea umefanikiwa, hata kama umepata magari, yeye bado anatembea kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali roho chafu ikakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kumwingililia. Angalia wanaomba. Angalia vile wachungaji wanaomba na hakuna kitu wanapata. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mimi tu nimepata, unaanza kuona ni kama uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuona ni kama ni kwa uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vitu kitofauti. Angalia vitu kwa macho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Usione mambo na macho ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huangalia kwanza kama mahali nilipatania na mtumishi wangu Francis. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tulipatania na yeye, nikiangalia na maisha yake ya sasa ni vitu mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi alikuwa ananiombea ninafanikiwa, lakini yeye bado Bwana hajamruhusu apate baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli yenyewe anaomba, mtu kama amepoza anainuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa huna kazi unapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna promotion unapokea promotion, lakini yeye yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mjinga akasema moyoni ya kwamba huyu mtu hana Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mjinga anasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hajajua ni nini ambacho Mungu amempangia huyo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mtu ni Bwana ameficha. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mtu atakayeitoa ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mtu atakayebadilisha ni Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kunyenyekea, uwe umebarikiwa, uwe hujabarikiwa, jifunze kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekea kwa wale wanakuombea, nyenyekea kwa wale wanakuitania kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie Wathesalonike.
Thesalonike 5 kuanzia 12. Neno la Bwana linaniambia kwamba lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liabudiwe. Itakuwaje? Bwana bado anataka muwatambue. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwaje leo Bwana anataka muwafahamu wale wanaowasimamia na kuwaonya katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanaombea, Bwana anataka uwatambue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka uwatambue. Jina la Bwana liabudiwe. Bwana anataka tutambue wale ambao wanajitaabisha, yule ambaye anafunga kwa ajili ya maisha yako, yule ambaye anaenda mbele za Bwana ni kwa sababu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka umtambue, hata kama hauna heshima, tafadhali hata jifunze tu kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenu kama hakuna roho ya unyenyekevu, tafadhali jifundishe tu kuwa na roho ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liabudiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifundishe tu kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye Bwana amemleta kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kujipiga kifua. Amekuombea ukafaulu, usijipige kifua. Bwana Yesu asifiwe. Nimefaulu, yeye akakosa kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko linaniambia kwamba muwafahamu, muwatambue. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanaowasimamia nyinyi na kuwaonya katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema muwatambue na muwafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana gani ama iko na uzuri gani wakati umemtambua na kumheshimu yule ambaye yuko juu yako? Bwana Yesu asifiwe. Maana kila ukipanda kibaya ndani ya mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, haya mabaya yanaweza kukosa kukupiga saa hizo, lakini miaka nenda rudi, huenda wewe ni mhubiri, huenda wewe pia ni mkubwa, lakini utakosa wa kukusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Utakosa ambao watakushikia, watakushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Utakosa wakati unataka watu kushikilia, ule kile ulipanda kule nyuma yatakurudia na yaanze kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya rohoni haina mbio. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatabiriwa leo iko hivi, Bwana anasema kutakuwa hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haujajua ya kwamba ni lini Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Andiko linasema kwamba mbele za Bwana siku moja ni kama elfu, na siku elfu mbele za Bwana ni kama siku moja. So isikujalishe ni miaka mingapi umeteseka, kwa Bwana akigeuza itakuwa tu ni siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na isikujalishe ni mangapi maovu umeongea. Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi maovu umeongea, maana ile siku ikirudi, ikikurudia, itakurudia na ikupige zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku moja utapigwa mbele za Bwana, lakini itakaa kama siku elfu. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuwa in trouble ama kwa situation ambayo unahitaji kuondokee? Bwana Yesu asifiwe. Kweli yenyewe unaomba, kweli yenyewe unataka ile jambo likuondokee, lakini hata sekunde moja inakaa ni kama siku 5. Bwana Yesu asifiwe. 1 hour inakaa ni kama miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kubadilisha mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuona, kuheshimu waliowekwa mbele yako, walio wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua aliheshimu Musa akapata nafasi. Elisha akaheshimu Elijah akapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hajiri akanenewa na Bwana, rudi kwa mjakazi wako, kwa mtumishi wako, nyenyekea, akapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petero alinyenyekea chini ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Petero alikuwa na upungufu wake, lakini Yesu naye aliwalea hawa watoto sawa sawa kama mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na upungufu hata wakati Yesu aliweza kusulubiwa akafariki. Bwana Yesu asifiwe. Akauawa na kufufuka. Petero pamoja na upungufu wake alienda akarudi duniani kuvua tena samaki badala ya kuvua watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwelewa hivyo hivyo na akamtokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana hakuwa anaangalia vile sisi tunaangalia macho ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomkosesha Petero nyakati Zile. Ni vile yeye kwamba mwanadamu alikuwa anaangalia sawa sawa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yake yalikuwa tu sawa sawa na mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama leo hii hata nikutabiria ya kwamba Bwana anaenda kutenda, Bwana amekutetea. Bwana Yesu asifiwe. Hautasikia maneno yangu, wewe utaona tu ya kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utaamini vile unataka kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hata niseme Bwana amegeuza, hata niseme Bwana amebadilisha, ni sawa na bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda sana wakati unaomba, omba roho ya unyenyekevu na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekea, hata kama huyu mtu haumpendi na ni kiongozi wako, anakusimamia mbele za Bwana na umpendi, jifunze tu kumpenda, hata kama hakufurahishi vile anakaa. Maybe ana mbele ana nyuma, wewe una mbele. Muacha tu akae hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakutumwa na Bwana hakufurahishe wewe. Bwana alifurahishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kiumbe cha Bwana, sisi humfurahisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona watu wengi, kwa sababu yeye anaona hajafurahisha. Umezoea kufurahisha wanadamu, unarudingi sasa, unaharibu uso, unaharibu, unajibleach. Bwana Yesu asifiwe. Unageuza vile unafaa kukaa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako ni utoto imejaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni utoto imejaa. Ukitaka kugeuza mapenzi ya Mungu, ndani yako ni ujinga na utoto. Bwana Yesu asifiwe. Unageuza mapenzi ya Mungu. Usigeuze mapenzi ya Mungu vile vile alichagua Peter atafanyika asha katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hayamjalishi Bwana, kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Pua liwe ni kubwa, pua liwe ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imjalishi Bwana. Uwe na kichwa kikubwa, uwe na kichwa kidogo, akimjalishi Bwana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii kusumbuka kote, huku kuhangaika kote ni wanadamu wenyewe na mawazo yao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea kutaka kugeuza kile ambacho hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike juu ya jambo ambalo hauwezi kuligeuza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na usisumbukie mambo ambayo wewe hujui itakuwaje kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiyasumbukie ya kesho. Kesho hujui, huenda utakuwa president. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo tu ulivyo. Bwana umweka mwanadamu kitu ambacho wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. Usisumbukie kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uinuke kwa mguu wako tuombe. Na wakati tunaomba, Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali penda na wengine.